Kuelekea katika michuano ya UEFA leo kuna games mbili zinachezwa, na unafahamu michuano sasa hivi imefika sehemu ambayo ni nzuri zaidi, sehemu kubwa, sehemu ambayo imeteka hisia kubwa sana za mashabiki. Watu wengi wakitaka kufahamu ni nani ataendelea, nani ataachwa, atatolewa katika michuano hii. Klabu kubwa zingine zimeondoka na zingine kubwa zimesalia, zinaendelea kufukuzia kinyang'anyiro hichi cha kombe la UEFA. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald, lakini vile vile leo tumeungana na Bundala hapa SNS kwa ajili ya kufanya uchambuzi kidogo, bila kumsahau na videographer wetu Simon atakuwa na sisi hapa leo kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na michuano hii ya UEFA Champions League. Labda nianze kwako Bundala.
Naam.
Surprise kubwa ya michuano hii ni kuondoshwa kwa Real Madrid mapema kabisa.
Ndio.
Na hii nadhani imekuwa ni muda mrefu sana haijatokea. Labda mtazamo wako ni nini juu ya hili?
Mtazamo juu ya Madrid kuondoshwa katika michuano hii katika raundi hii, mi naweza nikasema kutokana na jinsi ambavyo Madrid wameweza kuwapoteza watu muhimu katika kikosi chao. Nikimzungumzia kama Zinedine Zidane, ni kocha ambaye amefanya mambo makubwa kwenye timu ya Madrid katika michuano tofauti, nikizungumzia La Liga pamoja na UEFA Champions League. Lakini pia Madrid wameweza kumpoteza mshambuliaji wao mkubwa sana, namzungumzia Cristiano Ronaldo ambaye hivi leo pia yuko kwenye pichi.
Anacheza against Atletico.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni pengo kubwa sana ukizingatia Ronaldo UEFA Champions League ni kama vile mfalme. Ana mara tatu.
Back to back mara tatu.
Zidane ndo kafanya hivyo kama kocha, Cristiano Ronaldo amefanya hivyo kama mchezaji na amechukua kiatu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kuondolewa kwa Real Madrid nahisi ni haya mapengo mawili. Umeona? Na Zidane amerejea kwenye klabu, kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Nahisi kama Zidane angerudi kabla Madrid hawajatoka kidogo, nahisi kusingekuwa na kilichotokea hivi juzi hapo.
Okay. Turudi kwako bwana Esco Donald, mtoto kutokea Tanga, kijana kutokea Tanga, unapenda sana sport nafahamu. Hebu tuambie sasa mtazamo wako ni nini?
Yeah.
Ni kwamba Real Madrid haiwezi kusurvive bila Ronaldo na Zidane kama anavyoongea Bundala?
Unajua ukiangalia kwa muda mrefu sana hii timu imekuwa ikimtegemea sana huyu mchezaji kwa kiasi kikubwa sana. Umeona, umesema wamechukua UEFA tatu chini ya Ronaldo, unajua vile. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa timu ya Ronaldo, timu ya Madrid imechukua makombe, imefanya vizuri sana kwa kutumia uchezaji wa Ronaldo, lakini pia na kumtumia kocha Zidane. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana ili pengo kuliziba kwa muda mfupi, unajua zile. Kwa hiyo kuna hatua ambayo lazima timu kama timu wafanye ili kuweza kuziba hili pengo. Kwa hiyo nakubali kumkosa mtu kama Ronaldo ambaye alikuwa anakuofa vitu vingi akiwa mbele, umeona, ana kila sababu ya kwa mchezaji, anapiga miguu yote, umeona, yani amekamilika full package kwa mchezaji. Kwa hiyo kumkosa mtu kama Ronaldo kwenye timu kama Madrid inafanya kidogo hawa jamaa kuyumba, na pia ni sababu ya msingi pia wao kutoka, unajua. Kwa hiyo nadhani kuna kila sioni kwa siku za karibuni kama kuna mtu anaweza pengine kuja kuziba lile pengo, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi amekuwa ni mtu tegemezi na, lakini pia amekuwa akisaidia timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo naona bado Madrid watasafa sana kuziba pengo la Cristiano Ronaldo, naona bado.
Okay. Tuzungumze na Simon. Leo kuna mchezo unachezwa kati ya Juventus pamoja na Atletico Madrid. Ronaldo ndo kama Bundala na Esco wanavyomtaja kwamba ninaweza kusema ni bingwa wa UEFA, amechukua UEFA mara tatu mfululizo, unajua zile back to back. Leo Ronaldo anacheza against Atletico. Unafikiri labda kama watafanikiwa kupindua Juve matokeo kwa Atletico, maanake wako nyuma goli mbili, na unakumbuka alifungwa ugenini goli mbili. Atletico leo anamfuata Juve nyumbani. Juve ana advantage ya kuwa na uwanja nyumbani, lakini vile vile ana kipolo cha amadeni la goli mbili.
Yeah.
Unafikiri kama Ronaldo atafanikiwa kupita, ana nafasi tena kuchukua UEFA msimu huu na timu yake ya Juventus, timu mpya?
Kwa namna ambavyo tunaangalia hizi timu mbili kati ya Atletico Madrid pamoja na Juventus, kwa upande wangu zaidi ningependa kuongelea kitimu zaidi mbali na kumzungumzia mchezaji kama Ronaldo ambaye toka kidogo tunamkabidhi majukumu makubwa sana, lakini jukumu lipo kwa timu nzima ambayo inatakiwa kuonesha ni namna gani inaweza kuperform ili kuweza kupata matokeo.
Sawa.
Kwa Juventus nadhani kitu ambacho wao kwa upande wao wanapaswa kukifanya zaidi ni kutumia advantage ya uwanja wa nyumbani, kwa sababu tunajua wote kwamba unapokuwa na katika mechi ya nyumbani au uwanja wa nyumbani, basi ile pia hamsha hamsha ya mashabiki, lakini pia kunakuwa na nguvu fulani, kwa sababu unajifeel Upo nyumbani unaweza kuperform, unaweza kuwa na performance kubwa zaidi. So kwa Juventus nadhani itakuwa ni advantage kwao, wanaweza wakaperform vizuri. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo wamejipanga Juventus, wamekamilika kila idara. Nadhani kufungwa au kushinda ni matokeo ya kimchezo. Ukiangalia Atletico Madrid, mchezo wa kwanza ambao walishinda nyumbani nchini Spain, walicheza vizuri, lakini ukiangalia namna ambavyo Juventus wamekuwa wakiperform katika ligi na Atletico Madrid, utagundua kitu kimoja ambacho Juventus wamekuwa na performance nzuri sana kwa msimu huu tofauti na Atletico Madrid kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza katika ligi zao za nyumbani. So nadhani kitu kikubwa leo kwa Juventus ambacho wanapaswa kukifanya ni kuongeza umakini katika idara ya ushambuliaji pamoja na idara ya kulinda ya beki ili kusudi wasiweze kuruhusu mabao yoyote yale, kwa sababu tunajua leo anatakiwa kushinda ushindi unaoanzia na goli 2 ili aweze kuwa na advantage ya kwenda kuongezewa dakika 20 au kwenda kwenye penalti. Sijui kama umenipata. Nadhani hichi ni kitu kikubwa sana ambacho Juventus siku ya leo anatakiwa kufanya. Lakini pia tusahau kuwa Atletico pia na wenyewe bado ana advantage, kwa sababu pia unapoingia uwanjani bana, nasema mpira wa matokeo matatu. Hamna anayeingia uwanjani akiwa na lengo kwamba au anajua anaenda kufungwa. Kila mmoja anaingia uwanjani kufight kuweza kuhakikisha anaondoka na point. So nadhani pia Atletico Madrid pamoja na kocha wao Diego Simeone ambaye ni mzoefu, tunajua miaka karibuni pia amekuwa na performance nzuri, ameshiriki UEFA misimu mfululizo, lakini pia ameonyesha namna gani anaweza kupambana. Atletico Madrid tunajua kuwa waliingia finali miaka hivi karibuni. Nadhani kitu kikubwa sana kwake na ni challenge nyingine pia kwa Diego Simeone ambaye anaonekana kweli analitaka kombe la UEFA na mara zote amekuwa akiperform kwa nguvu zaidi.
Diego Simeone ni kocha ambaye amepoteza fainali hizi mara mbili mbele ya Ronaldo ambaye leo anakutana naye mbele ya Juventus, si ndio?
Yes.
Hebu niambie sasa, huu mchezo unautazamaje? Tukizungumzia ugumu, unafahamu Atletico wamekuwa kucheza mpira, ni wakabaji wazuri sana.
Yeah.
Wanashambulia kwa discipline na vile vile wanakaba kwa discipline na kucheza mchezo wao, wanatii sana swala la nidhamu, si ndio?
Yes.
Unauonaje mchezo huu kiujumla?
Na huu mchezo namna ambavyo naona taswira itakuwa ni moja kati ya game nzuri sana ambazo nadhani kila mmoja anapaswa kuiangalia. Cha kwanza, sio game ya kukosa kabisa. Tunasema mtoto atumwi dukani. Ni moja ya mechi ambayo na imani itakuwa ni nzuri sana, kila mmoja anapaswa kuitazama. Lakini pia tukija katika upande wa mchezaji mmoja mmoja, tunajua hii pia ina faida. Tunajua kuna baadhi ya wachezaji ambao pia wanaweza kuamua matokeo katika mechi husika. Mchezaji kama Cristiano Ronaldo tunajua uwezo wake, performance yake imekuwa ni ya hali ya juu. Nina imani pia anaweza kufanya maajabu mengi kwa sababu ni kitu ambacho pia ameshazoea kukifanya. Sio mara ya kwanza kwa Ronaldo kuonesha namna gani anaweza kuamua matokeo halisi ya timu, lakini pia namna ya uzoefu, ana uzoefu na michuano hii, ameshashiriki mara nyingi, ana uzoefu wa kushiriki mechi kubwa. Lakini pia bila kusahau Atletico Madrid pia wana kikosi kizuri ambacho kinaongozwa mbele na Alvaro Morata, Diego Costa na wachezaji wengine wengi sana ambao Antoine Griezmann pia wana kikosi kipana ambacho pia kinaweza kuwa katika hali nzuri ya ushindani siku ya leo kuweza kupambana na Atletico Madrid.
Mtu kama Griezmann.
Japokuwa pia Madrid kuna wachezaji kama kina Dybala, wapo akina Emre Can na wachezaji wengine wengi sana ambao pia wanaweza kufanya mchezo huu ukawa bora zaidi.
I mean, Dybala Juventus.
Yes, Dybala Juventus pamoja na Deogratias Costa pia ni mmoja wa wachezaji ambao wana performance nzuri, wanaweza kuonesha namna gani mchezo wa leo utakuwa ni mkali zaidi.
Okay, niambie kwako Bundala, niambie sasa leo labda unawatazama wachezaji gani ambao wanaweza kawa chachu ama kivutio kikubwa katika mchezo wa leo, kwa sababu leo kuna games mbili lakini big match ni moja tu, Atletico na Juventus, ukiacha Man City ambaye anacheza na Wajerumani wale. Nani unafikiri watakuwa ni chachu ama kivutio cha mchezo wa leo baina ya Juventus pamoja na Atletico Madrid?
Kwa game ya leo kivutio kikubwa nadhani kila mtu anajua Ronaldo ni mtu fulani ambaye ana fan base kubwa. Na nahisi ndo chachu ambao watu wengi wanasubiria atafanya vipi maajabu kuweza kupindua hii meza, umeona? Lakini pia kuna wachezaji baadhi ambao wana uzoefu na hii michuano. Mtu kama Griezmann mara mbili ameingia fainali, lakini pia kuna watu kama kina Dybala wameweza kucheza, wamescore katika michuano hii. Kuna watu kama kina naamini Morata. Kumbuka Morata alikuwa ni mchezaji wa Juventus na aisha kuwatoa Madrid. Kwa hiyo wana uzoefu. Ni wachezaji wengi almost, yani watu wote watakuwa ni chachu, ila Ronaldo kwa sababu ana fan base kubwa, watu wengi wanasubiria kumuona nini atafanya kwa sababu ana uzoefu na michuano hii.
Ronaldo. Sawa, kwako Esco Donald.
Labda nimuulize kitu kidogo Simon. Tunashuhudia Diego Costa mara nyingi waga anaanzia sabu.
Yeah.
Unaona, hii huoni kama pengine inaweza ikacost team?
Kwa timeline ya leo ambayo nimeiona, walikuwa wameonyesha kikosi. Alvaro Morata ameanza kwenye kikosi. Nadhani chaguo la kocha Diego Simeone, ameona Morata labda anaweza akawa na performance nzuri zaidi ya Diego Costa kwa namna ambavyo labda itakuwa amepanga kikosi chake. So tusubiri tuone ni kitu gani leo kitaenda kutokea katika mchezo wa leo.
Okay.
Karata yako unampa nani Esco Donald?
Kati ya Juve na Atletico.
Yeah.
Mimi ningependa kumuona tuseme Juve nadhani ningependa kuona wakiendelea na lakini pia wakishinda nitafurahi zaidi kwa sababu nategemea kuona michezo mizuri mbeleni.
Okay, sawa, nataka uniambie leo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unampa nafasi Juve ya kupita.
Yeah, Juve anapita kwa goli kama 2 3.
Simon unampa nani nafasi? Ngapi?
Goli 3.
3-3 bila.
3 bila.
Eh bwana, Simon unampa nani karata yako?
Katika mechi ya leo mi pia nawapa nafasi Juventus na imani wanaweza wakapindua meza kwa namna moja au nyingine.
Eh bwana, hata unakuwa mna roho ngumu kweli. Ah, twende. Bundala, karata yako unapeleka wapi?
Kabla sijampa ushindi timu, sijaipa ushindi timu yote, ningependa kuwajulisha kwamba hizi timu mbili kati ya Juventus na Atletico ni timu ambazo zimekuwa hazina bahati na michuano hii. Miaka ya hivi karibuni Juve ameingia mara mbili fainali, aliingia na Barcelona 2015, ameingia na Real Madrid amekosa zote. Atletico pia ameingia na Madrid mara mbili mfululizo, amekosa.
Mara mbili mfululizo.
Kwa hiyo ni timu ambazo hazina bahati na nini na michuano hii. Kwa hiyo mimi karata yangu kwa game ya leo ni ngumu sana, ukizingatia Atletico ipo ugenini, ina maana akipata goli moja basi kazi imekwisha.
Kwa wote hawana bahati.
Nyumbani alitumia uwanja wake vizuri, lakini huku pia mimi mtu ambaye namtazama hapa ni Ronaldo kiukweli. Kwa hiyo karata yangu kubwa hapa, natumaini kwamba Ronaldo hajawahi kuniangusha.
Kwa hiyo inaenda Juventus.
Yaani Ronaldo yani.
Of course mimi ni big fan.
Team Ronaldo.
Yeah, big fan wa Ronaldo.
Okay.
Huyu team Ronaldo.
Yeah. Kwa hiyo karata yangu nawapa Juventus kwa kutumia uwanja wao nyumbani, watampiga Atletico, mwisho siku watafuzu hatua inayofuata.
Basi sawa mimi okay. Okay, labda mimi niweke na mimi kidogo utabiri wangu kwa sababu kwa ninavyomfahamu Diego Simeone, Diego yule mwenye njaa ya UEFA ambaye amekuwa miaka yote akiingia anatolewa, anashindwa.
Yes.
Nampa nafasi Atletico kwa sababu tayari amekwenda uwanjani, uwanja wa ugenini akiwa na advantage ya goli mbili. So leo anaenda kuzuia, lakini vile na kutafuta ushindi kama itawezekana, ila tu kutokuruhusu kufungwa. So karata yangu mimi nampa Atletico. Lakini la zaidi la msingi,
Ni kwa sababu ameshinda game ya kwanza.
kwa sababu ameshaingia na advantage, ameingia anaongoza goli mbili uwanjani.
Of course, yeah, of course. Atletico kwanza ijulikane Atletico wanajua kukaba.
Yeah.
Kwa hiyo wakiamua kuzitumia dakika 90 zote kwa kusema ku defense, wanaweza kutoboa dakika 90 zote na wakafuzu.
Okay.
Wako vizuri kwenye ku defense.
Ukiacha kuzungumzia ushindi wa kwanza wa Atletico, nini ambacho kinafanya useme watashinda leo?
Atletico.
Ungependa kuona naendelea ukiacha ushindi wao game ya kwanza?
Nina imani kubwa sana na kocha Diego Simeone.
Okay.
Ni mtu ambaye amefika fainali zaidi ya mara moja, ushaelewa. Kwa hiyo naamini michuano hii ukiachilia mbali ubora wa Juventus, naamini vile vile anaweza akapita kizingiti hiki, ingawa tayari ameingia uwanjani kama nilivyosema ana advantage ya goli mbili akiongoza sasa, umeona. So karata yangu nampa Atletico, lakini la msingi tutazame game saa 5, si ndio?
Yeah.
Kibwagizo kidogo, kibwagizo kidogo.
Saa 5. Unataka kusemaje?
Nimeona baadhi ya mashabiki wa Barcelona wakimwombea njaa Juve. Hii ni kwa sababu gani?
Baadhi ya mashabiki wa Barcelona, kwa sababu wale ni timu Messi, na watu wengi wa Messi hivyo wataki Ronaldo avuke kwa sababu ya ushindani wa Ballon d'Or na tuzo zingine mbalimbali, unafahamu eh?
Wa Barcelona wakimwombea njaa Juve. Okay.
So Ronaldo akitolewa mapema basi hatumuhesabii tena kwenye tuzo kubwa. Kwa hiyo nadhani timu Barcelona wanamwombea kwa sababu hiyo.
Okay.
So mtazamaji wa SNS, point kubwa na ya msingi sisi tuko tunaangalia na tumechambua kidogo tu kuhusiana na kuelekea katika hii game kubwa ambayo inachezwa siku ya leo kati ya Juventus na Atletico Madrid. Ndikuwa mimi Chris Favors, Esco Donald pamoja na Bundala, lakini vile vile Simon Robert. Cha msingi tazama game and then baada ya game tutazungumza mengine, au sio? Je, utabiri tuliotabiri sisi utatokea? Yako maoni hapo chini kwenye kurasa wa comment.